Alhamdulillah, ahmadullah yusalli wa yusallim ala rasulihi al-azami Sayyidina Muhammad Bashir Nadhir sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza nashukuru sana kupewa nafasi kama hii kwa sababu mimi ni mchache na mdogo sana kielimu, na nimekaa hapa naona walimu wangu wenye elimu kubwa zaidi yangu, yaani mimi ni kama mdugu wao katika elimu, ila kutokana na jitihada yangu kidogo ambayo ninayo na umaarufu wangu mdogo kutoka kwa wazee wangu, wananipa nafasi ya kusimamia na kuzungumza kidogo kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Na pointi ambayo nitazungumzia zaidi, kwa sababu tayari tupo kwenye harusi ya Bwana Ustazi Husaini pamoja na dada yetu hapo, Bwana Husaini ameoa, na nitazungumzia ni pointi tatu tu. Pointi ya kwanza nitazungumzia kunako kueneza uchafu, na pointi ya pili nitazungumzia riski, na pointi ya tatu nitazungumzia na hikma, na vyote vinaingia katika ndoa. Tukizungumzia kunako kueneza uchafu, ni jambo ambalo linatushika sisi ambao tunakuja kuhudhuria ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, innal ladhina yuhibbuna an tasha'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao walikuwa na tabia ya kueneza uchafu kwa wale watu ambao wameshamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika watapata adhabu kali hapa duniani na kesho akhera. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu na sisi hatufahamu. Nadhani baada ya ndugu yangu kupata jiko lake katika Kiswahili chetu, yani baada ya Bwana Hussein kuoa, kuna mengi yalikuwa yamezungumzwa kabla hajaoa na kuna mengi yatazungumzwa baada ya yeye kuoa, na yale yote yanatoka katika sisi wanadamu. Mara wapo ambao watakayempongeza kwa jambo hilo la kuoa na kumpongeza mke wake, na wapo wale ambao watakayeponda sherehe hii na kuponda kuoa kwake ama na kuponda kuolewa kwa yule mwanamke. Haya ni miongoni maneno ambayo yameingia katika mazingira yetu ya binadamu. Lakini kwa wale watu ambao walikuwa na tabia ya kuzungumza wenzao machafu, kama vile alivyooa yule dada, atakaa kwenye harusi ama kadha ama kadha, kuna mazungumzo machafu ambao wanazungumza zaidi ni wanawake. Nitaomba mnisamee, japokuwa mimi nitazungumza ukweli tu. Zaidi wanawake wana matatizo ya kupenda kuzungumza mambo ambayo hayafai. Anaweza kakaa, yule binti tulijua hataolewa mara kadha, tulijua yule kijana hataoa mara kadha. Maneno hayo ndugu yangu, naomba muyakatishe kuanzia leo. Usiyakatishe kwa kumuogopa Shemloi, usiyakatishe kwa kuogopa mashehe, yakatishe kwa kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ashasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah. Nini ambao mnaofanya tabia ya kuzungumza wenzenu machafu, yani kuwazungumza kwa ubaya, hakikisheni kuwa mtapata adhabu kali hapa duniani na kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu anafahamu na sisi hatufahamu. Unawaomba kwa sisi ambao tunakuja kuhudhuria sherehe kama hii, hakikisheni tutoe maneno mazuri, maneno ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu na yanamridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate baraka. Leo Bwana Hussein anaoa, kesho mwanao pia ataolewa. Leo dada huyu ameolewa, kesho pia mwanao pia naye atafanyaje? Ataoa. Kwa jambo zuri ni kuzungumza maneno mazuri na kuwapa baraka, ili wende wakaishi katika maisha mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanayaridhia. Vile vile tukizungumzia upande wa riski, ni jambo ambalo linamlenga Bwana Hussein pamoja na mke wake. Mwanamke ni chombo ambacho anaweza kumsababisha mwanaume kwenda motoni. Pia mwanamke anaweza kumsababishia mwanaume kwenda peponi. Kwa sababu gani? Wanawake ni watu ambao wanapenda marembo na wanapenda starehe. Pia wanawake ni watu ambao wana tamaa zaidi ya wanaume. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Nazungumzia kwenye upande wa riski. Dada yangu uliolewa, kwanza jina lake naitwa Rehema, na usia wangu ambao nitakupa ni huu.
Ridhika kwa kile kichache ambacho mume wako atakipata. Mwenyezi Mungu akimjalia katika pitapita yake ya kutafuta, katika pitapita yake ya kutafuta maisha yake, kwa kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia, ridhika na hicho. Usitake mume wako akugharamie 10,000 aliyakuwa yeye ana uwezo wa kupata 5,000. Usitaki mume wako akugharamie 20,000 aliyakuwa yeye ana uwezo wa kupata 10,000. Kuridhika kwa kile kichache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemjalia ili mfike mnapoelekea. Lakini ukihitaji akupe uwezo ambao yeye hana, itafikia stage ya taiba na atamkufuru Mwenyezi Mungu na mtatoka katika njia ya dini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman lam yubali min ay babi yaakulu min alhalali au harama lam yubali Allahu min ay abwab an-nar adkhalahu yawm al-qiyamah, fana'udhu billahi min dhalik. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman lam yubali min ay babi yaakulu min alhalali au harama, yeyote yule ambaye hatojali ni mlango gani ambao unatumia wa riziki, mlango huo ima unaweza ukawa halali ama unaweza ukawa haramu. Lam yubali Allahu min ay abwab an-nar adkhalahu yawm al-qiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatojali ni mlango gani ambao ama hatojali ni shimo gani ya moto ambao atamtupa siku ya Kiyama. Fana'udhu billahi min dhalik. Kuridhika kwa kile kichache ambacho mume wako Mwenyezi Mungu atamwezesha ili mwende katika siratul mustaqim, njia iliyonyooka ya Mwenyezi Mungu, na mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Na jambo ambalo ni pointi la tatu ambalo nataka nilimalizie ni kwenye jambo la hikma. Ukiangalia katika kitabu kinaitwa At-Tibyan fi Ulumi al-Qur'ani, ni kitabu miongoni mwa vitabu vya Imam Tabari. Kuna kisa kimoja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi tunafahamu kuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanawake wengi, na miongoni mwa wanawake ambao alikuwa na Mtume, wapo wanawake ambao walikuwa maarufu zaidi ni Bibi Khadija na Mama Aisha, lakini wote walifahamika. Ile tunazungumzia wale maarufu zaidi ambao wanafahamika sana. Sasa siku moja Mtume alikuwa anatumia hikma kubwa sana. Sasa linganisha, tunajua Mwenyezi Mungu ndio afaniwi tashbih, bi maana Mwenyezi Mungu ndio hawezi akafananishwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaweza tukamfananisha. Siku moja akamwambia Mama Aisha, mume wake ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hivi, mume wangu, mimi kuna swali nataka nikuulize. Mtume akasema naam, uliza. Swali gani? Akasema hivi, kati ya mimi na wanawake wote, wanawake wako, ni nani unayempenda zaidi? Hivi kiakili akili zaidi, wazee wangu mnaweza mkajibu vipi? Una wanawake 10, alafu mmoja anakuuliza kati ya mimi na hawa wote nani anampenda zaidi, mnamjibuje? Naam. Mtume alitumia hikma kubwa, akamwambia nakupenda wewe zaidi ya wote. Mama Aisha akamwambia, sasa unajua wanawake ni ambao wana ujanja mkubwa sana. Akamwambia kwa kuwa unanipenda mimi, si unazungumza tupo wawili, tataka neno hili ulitamke mbele ya wanawake wote. Akamwambia hapo siku nitakuuliza swali hili. Akamwambia haina shida. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia hekima kubwa sana. Hekima aliyoitumia, akachukua pete akampa Mama Aisha, akamwambia chukua pete hii, utakaponiuliza hilo swali mbele ya wanawake wote, utakaponiuliza swali hilo nitasema nampenda niliyempa pete. Pete si nimekupa wewe? Ndiyo. Haya sawa. Akampa pete. Baada hapo akamuita mke wake mwingine, akamwambia chukua pete. Akaita yani wote akawapa mapete. Siku moja sasa Mama Aisha akaona Mtume amekaa pamoja na wanawake wake wote. Akasema sasa hapa ndio namkaba vizuri. Akamuita, ehe, mume wangu nakumbuka? Akamwambia ndio nakumbuka. Haya sasa mimi kuna swali nataka niliulize, hapana nataka majibu sahihi. Hivi kati ya mimi na hao wanawake wote ni nani unayempenda? Mtume akasema nampenda ni yule ambaye niliyempa pete. Ukiangalia Mtume aliwapa wote pete na akamwambia wewe nimekupa pete usimwambie mwenzako, nimempa pete usimwambie mwenzako. Akasema nampenda ni yule ambaye niliyempa pete. Kwa hiyo ni hekima kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyaje aliitumia. Najua kwa mimi na wewe kutumia hekima kama hiyo ni vigumu zaidi. Kwa hiyo siwezi nikawa na mengi ya kuzungumza. Naomba tuzingatie mambo matatu ambayo nimeyazungumza na tuyafanyie kazi ili tupate rehema ya Mwenyezi Mungu na baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nashukuru sana Kwa Waislamu wa Sunuka, kwa utulivu ambao mnaoonyesha, sisi ni wanafunzi tena ni wadogo zaidi wa ustazi wetu kama baba yetu Sheikh Mloi. Ni mzazi wetu na ndio ametutoa sisi hadi kufika katika level hii ambayo tulipo. Na tupo wanafunzi wengi sana. Kina Ustazi Hussein na Ustazi Ahmadi ndio ambao wametufundisha sisi hadi kufika katika level hii. Na hii yote ni elimu kutoka kwa Sheikh Mloi. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amjalie, na tunawaalika Waislamu wote hapo kwa Sheikh Mloi kutakuwa jambo leo usiku. Na jambo ambalo litakuwepo ni kuja kunukisha mfahamu kuwa Sheikh Mloi ana vijana ambao wanafanya vipaji vyote. Wapo wasomaji wa Qur'ani ambao ni mahafidhu Qur'ani, na wapo waimbaji wa kasida, miongoni mwao akiwepo mimi Ahmad bin Ngoi. Mtasikia kasida ya Madina, wengi wanaisikiliza, na kasida ya Harusi inshallah tutakuja kuiburudika hapo inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi inshallah, nafikiri jamani, nikushukuru sana mmeniwakilisha na Waislamu nikushukuruni sana kwa kumsikiliza huyu Ahmad Mkongo. Alisahau kutia na Lingala, alisahau ni kama wewe kutia Lingala bwana ya Kongo bwana. Sasa akasahau. Inshallah, nafikiri tuifike kwa haya